Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF ni kuhusiana na tamko ambalo wameweza kulitoa kuhusiana na swala la kocha mpya wa klabu ya soka ya Simba ndugu Juma Mgunda kukaa katika benchi wakati timu ya soka ya Simba ikicheza mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Nyasa Big Bullet ya nchini Malawi, ambapo kwa upande mwingine Simba wameanza ile mbio ya kutafuta nafasi ya kuingia hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Juma Mgunda ni kocha mpya wa klabu ya soka ya Simba mwenye leseni A ama CAF Pro A ya kusimamia mashindano ama ni kocha mwenye leseni A. Sasa kwa upande mwingine timu ya soka ya Simba ndiyo maana ikaweza kumchukua kocha huyu ili aje kusaidiana na Suleiman Matola ambaye ni kocha msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika kukihakikishia kikosi cha Simba kinafanya vizuri kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na Juma Mgunda ameweza kusaini kandarasi fupi ya miezi 6 kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Sasa ifahamike Juma Mgunda, kuna taarifa zinasema kwamba hatoruhusiwa kukaa katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Taarifa zinasema kwamba kocha huyu ndiyo ana leseni A lakini hana vyeti, vyeti vyake bado havijatoka mara baada ya kusomea leseni ya A ya kufundisha. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mara baada ya taarifa hii kutoka, kwa hiyo kutoka shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF linasema kocha yoyote yule anaruhusiwa kukaa akiwa na leseni A na vyeti vyake vionekane, lakini kwa Juma Mgunda imekuwa tofauti, ana leseni lakini bado vyeti vyake havijatoka. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba mara baada ya kuliona hili wameamua kumtuma kocha wa kikosi cha Simba Queen, ambapo kwa upande mwingine kocha huyu atakwenda kuongeza nguvu kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo kwa upande mwingine ifahamike kocha huyu ameweza kuwasili siku ya leo na kutua katika nchi ya Malawi, ambapo kocha huyu anafahamika kwa jina la Mkomwa, na kwa upande mwingine atakwenda kukaa katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba kwa sababu ana leseni A na yeye vyeti vyake vipo, lakini pia anakwenda kuongeza nguvu kwa jopo la makocha wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kutakuwa na Juma Mgunda, kutakuwa na Mkomwa, kutakuwa na Suleiman Matola kuhakikisha kwamba klabu ya soka ya Simba inafanya vizuri katika mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine ifahamike kupitia CAF wao wanachotaka ni vyeti tu. Kwa hiyo ukikosa vyeti utoruhusiwa kukaa katika benchi la ufundi. Si mara ya kwanza kwa Simba kucheza bila kocha katika michuano ya kimataifa. Ikumbukwe vile vile kocha Didier Gomes da Rosa wakati Simba inashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, naye pia alishawahi kukaa bila alishawahi kukaa jukwani huku Simba ikiwa inacheza kwa sababu alikuwa ana leseni A. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kwa sasa wanachokishughulikia ni kuona kwamba wanaishughulikia leseni ya Juma Mgunda ili iweze kupatikana haraka, kwa sababu tayari Juma Mgunda alishasomea ukocha leseni A. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwa sasa Simba wanachokifanya ni kuhakikisha kwamba leseni hiyo inapatikana haraka ili iweze kuwasilishwa CAF na kocha huyu aweze kuruhusiwa kukaa katika benchi la ufundi. Lakini ndio hivyo, taarifa za ndani kabisa ni kwamba Juma Mgunda atakaa kwenye majukwaa na Mkomwa ndiye atakayekwenda kuokoa jahazi kwa kukiongoza kikosi cha Simba uwanjani akipokea maelekezo kutoka kwa Juma Mgunda akiwa jukwani. Hebu anda eneo la comment ka comment kuhusiana na Simba kumsajili Juma Mgunda, lakini vyeti vyake havijakamilika vya leseni A. Wewe kama mdau wa soka na mshabiki wa Simba una ncha kuongelea taarifa hii? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.